Umuhimu wa manukato na ni wakati gani yatakiwa juzi na wakati gani yatakiwa kutumia mafuta mazuri. Na katika mambo ambayo kwamba ni sunna ya Ijumaa, na sunna hii imekuwa mahjura, imekimbiwa sana na Waislamu, at-tabkiru ilaiha, antatia li salati al-jum'ati mubakkiran, uje kwa ajili ya swala ya Ijumaa mapema. Ni kweli baadhi yetu sisi huku nchi ambazo kwamba za kikoloni, Ijumaa si weekend. Ijumaa ni katika weekdays, siku za kazi. Lakini ile nafasi unaotoka wewe, nadhani sehemu nyingi saa 5:30 wamepewa ruhusa, sehemu nyingi, na wanaochelewa labda saa 6. Lakini pia ukiwa na hamu unaweza kuambia kazini kwamba mimi leo ni Ijumaa, napenda kwenda mapema, angalau kabla saa 6 uweko msikitini. Lakini kuna wengine waja na kunungunika, hawaji mapema, na hiyo time wanaokuja wao hunungunika, na ukichelewa kidogo hunungunika. Yaani yeye kunungunika tu katika mambo ya dini. Yatakiwa swala ya Ijumaa uje mapema. Na imekuja katika baadhi ya athari, unajua wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia watu wa peponi ni peponi na watu wa motoni ni motoni. Mungu atujalie tuwe wa peponi sisi na vizazi vyetu, na wale wa motoni ambao wako hai Mwenyezi Mungu awajalie waongoke na wao waende peponi. Hatutopata madhara lao Trump ataingia peponi, tutadhurika na nini? Mungu amjalie aongoke. Mwingine Mungu atamtia motoni, si umuombe Mungu, Mungu amtie peponi, atubie. Hakuna madhara ya mtu akiingia peponi, hakuna atakaye kuchukua nafasi yako. Usiwe na wala usiche kwamba utapokonywa ardhi, utapokonywa sehemu, utapokonywa nyumba. Peponi ni ala sururin mutakabilin, kila umuonao utamfurahikia. Hata yule ulikuwa unachuki naye hapa, kuna watu wengine hufika katika hasira akamwambia, ikiwa wewe utaingia peponi afadhali mimi niende motoni. Hajui ule moto, husema tu. Usifikie katika hali namna hiyo. Sema inshallah Mwenyezi Mungu atujalie yule kuwa twatukiana, lakini Mungu atukutanishe peponi. Na kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia wale ambao kwamba wakitukiana hapa duniani hawakutani peponi. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Idha ishta ala hadha alwasf a'rif annaka ta'ishu fil janna min qabli dukhuliha. Ta'ish ma fi qalbika ghishun wala hiqdun wala hasadun li ahad, laysa limuslim li ahad. Ukiishi na tabia hii ni wanazana ma fi sudurihim min ghillin, nazana tukachomoa kinguvu, ma fi sudurihim, yaliyomo ndani ya nyoyo zao, min ghillin, kinyongo, min ghillin, chuki, min ghillin, bughdha, min ghillin, roho mbaya. Kwa nini ikhwanan? Kwa sababu wao ni ndugu. Almuslimu akhul muslim. Kwa nini uwe na chuki na mwenzako? Sasa wakati Mwenyezi Mungu atahukumu watu waingie peponi, siku ya Ijumaa ni siku ya ofa watu kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zitakuwa ziking'ara, hakuna tena kwenda saluni, uso wako wewe mwenyewe wang'ara. Ila rabbiha nadhira, zikimwangalia Mola wao. Sasa sikiliza, hapa ndipo nipatakapo. Wewe leo Ijumaa wenda kwa khiari yako, atakaye kwenda mapema yuenda ni yeye mwenyewe, asotaka ni yeye mwenyewe, lakini uelewe kwa kadiri ya kwenda kwako msikitini ndio kadiri ya kwenda kwako kumwangalia Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Siku hiyo utakuwa watamani, bwana ngoja na haraka na leo ni Ijumaa, siku ya kumwona Mwenyezi Mungu. Je, duniani ulikwenda haraka msikitini? Ikiwa ulikuwa huendi haraka, hutakwenda haraka. Kuna watu baada ya alfajiri watakuwa waketezeo Wallahi huwezi kusifiwa ile raha ya kukaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia alfajiri mpaka dhuhuri, kwani watu hawaketi chini ya TV kuanzia saa magharibi mpaka saa 5 usiku wakaangalia wapumbavu, walanisi, washenzi, wasiokuwa na haya, wasiokuwa na murua. Kuna watu waangalia zipindi zinne zitano mpaka na wao wamepinda. Zile zipindi zimewapindua na wao wamepinda. Wewe wajua raha. Wewe angalia tu maswahaba waliketi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuanzia asubuhi mpaka ukadhini wa dhuhuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka kwenye mimbari akaswalisha, akimaliza akapanda tena mimbari akahutubu, kukaadhini wa alasiri, watu wakitizia, hakuna ondokao. Raha ya kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu hachoki na akipendacho. Ukimwona mtu amechoka, jua kile kitu hakipendi. Na Mungu akatuwekea ni siku moja tu katika wiki. Kwa hiyo mtu kwenda kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa ni kwa kadri ya kwenda kwake mapema. Wale wajao wakati wa inna Allaha yaamuru bil adli, na wao watakuja, hata hatujamuona vizuri, si ulikuwa ukichelewa Ijumaa nafasi sasa atabaki na majuto, lakini hayamfalii kitu. Watu wakirudi sasa kutoka kumwangalia Mwenyezi Mungu, wanawake wake zao watakuwa wakiwaambia, mume wangu wewe watoka wapi leo? Mbona ng'ara hivyo? Mbona mpendeza hivyo? Mbona uko handsome hivyo? Mwambia bwana, tunatoka kuonana na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini itakuja swala, je, wanawake hawatamuona? La, watamuona, watakuwa wakenda, lakini wenda bila sisi kujua kama wao wamekwenda, lakini sisi tutapewa jamal. Sababu wanawake wenyewe automatic ni wazuri. Ukimwona mwanamke kila siku saluni, jua ni hori. Ukimwona mwanamke kila siku saluni, jua si mzuri, kwa sababu mzuri hataki kupambwa. Mzuri hukipamba kitu. Ukimwona makeup imekupendeza, jua si yeye, lakini umeipendeza makeup. Kuna kinyume wewe kupendezwa na nguo na wewe kuipendeza nguo. Unaweza kumwona mtu akamwambia kofia yako nzuri, tatizo si kofia nzuri, aloivaa imemkaa. Unaweza ukapewa wewe ile kofia watu waione ndara ndara, haina maana, lakini mvaaji. Unaweza kumwona mtu nguo imemkaa, usema mashallah, nguo zimekutoa. Si nguo zilomtoa, ni yeye amezitoa nguo. Nguo ile ile ukapewa wewe zitaonekana hazina thamani. Na dalili hata wasiokuwa na akili, sio yote apewa nguo kwenda kufanya maonesho. Wankula iye wale wenye kuonesha nguo, fashion show, fashion show. Haya, nanyi kama Qur'ani model. Haya, modela ule mwenye kuonesha aitwa modela. Ha? Model. Haya, model kwa tajwidi. Sio yote, kuna watu maalumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu huipendeza ile nguo na kuna watu akivaa nguo utaiona nguo haimo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale hurul aini atakuwa amewavesha uzuri wale hurul aini. Wanawake wetu watakuwa ni wazuri kushinda hurul aini. Wale hurul aini watakuwa wakiona wivu. Manake wewe ukimwangalia mkeo, ukimwangalia na hurul aini, sina haja naye. Ngoma hii chuma cha kisawasawa hichi. Sasa itakao kukusaidia kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema, atabkiru ilaiha, ni kufanya haraka. Ukiweza mimi nakumbuka kuna watu haswa Ramadhani walikuwa wakimaliza kuswali alfajiri hawatoki tena msikitini. Bas mimi nakumbuka amu ukiwaona wazee tukisema ule naye hachoki ukiti msikitini, tukiwashangaa. Alikuwa hatujajua ladha hapo ni kitu gani. Kisha tukaja kujiona sisi wenyewe kwenye masinema, sinema ikiwa fupi uona si raha. Kwenye mambo, kwenye harusi, kwenye kesha za harusi, ikiingia alfajiri unaona imekukatikia. Wewe umeandaa kesha kuanzia saa 3 na alfajiri ikiadhiniwa na leo salala ameadhini mapema huyo, mambo mazuri. Sasa tumekuja kurealize kwamba kumbe kile tukionacho sisi ni kizuri tulikipenda, na wao walipenda kule kukaa msikitini wakiona raha. Umekaa nyumba ya Mungu, wewe angalia tu, walillahi almathalu lala. Haufai kamwe kupigwa mfano huu, lakini nikupigie. Kuna watu siku enda State House atamuulisha kila mtu, atatiana kwenye status, atatiana kwenye sijui full, kwenye media zote. Leo bwana nimealikwa State House.
Hebu jiulize swala, ushawahi kusema leo naenda kwa Mungu msikitini? Unayo picha ungao ukasema hii nimepiga. Ukienda State House utapiga picha kisha uziposti. Ushawahi kuweka picha yako huko ndani ya nyumba ya Mungu? Je, ile nyumba ya Mungu ina thamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almasjidu baitu kullu taqiyin, msikiti ni nyumba kila anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Watakaffala Allah, na Mwenyezi Mungu amedhamini liman kana fi baitihi birauhi warahma, utapata tumanina nafsi ikiwa hupumbai msikitini. Nisikiliza kwa makini, ikiwa wewe hupati raha msikitini, utafiti moyo wako una nini? Ikiwa ukiingia msikitini bado wajihisi una dhiki, tafuta moyo wako una nini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipiga mfano akasema, mfano wa mumin katika msikiti ni mfano wa ndege aliyoko kwenye bustani, huruka kwenye mti hunu akaruka kwenye mti hunu, manake ima atasoma Qur'ani, ima atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima atasikiliza mawaidha, ima ataleta dhikri hini. Na mfano wa mnafiki msikitini ni kama ndege alotiwa kwenye cage, tundu. Manake wengi hawaisi tundu. Tundu ni lile lilitiwa kuku, atiwao kasuku, lile wakula tundu, mara toa guu huku hawezi kutoka, manake amechoka nalo, atamani afunguliwe na yeye afanye nini? Aruke. Sasa mnafiki akiingia msikitini, shekhe time lakini muumini alhamdulillah, uko kwenye nyumba ya Mungu, wewe utakwenda wapi pazuri zaidi hapo? Ndio hatufai na sisi kuwekana, lakini usiwe ni tabia yako siku zote wewe kulalamika ukiwa msikitini. Jitafiti, kwa nini msikiti si raha kwako? Kwa nini msikiti si pumbao kwako? Kwa nini msikiti si faraja kwako? Kwa nini kuna watu waliitwa katika dini hamamatul masjid, njiwa wa msikiti? Sababu gani? Ilikuwa hana mahala anapopumbaa ila akiweko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe imani za kweli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.